Al-ijtihadu fi at-ta'a, Kufanya Jitihada katika taa, kujipinda katika taa. An Thawbana maula Rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul alayka bikathrati as-sujud fa innaka lan tasjuda lillahi sajda illa rafa'aka Allahu biha daraja wa hatta 'anka biha khati'a. Rawahu Muslim. An Thawbana, imepokelewa kutoka kwa Thauban maula Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, mtumishi wa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, mtume wa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala, amesema mtume aliyoacha huru, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nilimsikia bwana mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, alaika bikathrati sujudi, ni wajibu wako kukithirisha sijida, jilazimishe kukithirisha sijida, sujudu sana. Fa innaka lan tasjuda lillahi sajdatan, kwani hakika wewe hutomsujudia Allah sijida yoyote, illa rafa'aka Allahu biha daraja, isipokuwa kwa sijida hiyo Allah atakuinua daraja. Wa hatta anka biha khati'a, na kwa sijida hiyo hatta anka biha, atakufutia kwa hiyo sijida khati'a, kosa lako katika madhambi uliyoyafanya. Rawahu Muslim. Amesema baadhi ahlul ilm rahimahumullah, kukithirisha kusujudu kama ilivyokuja katika hadith, Mtume anamwamrisha Thauban akithirishe sijida, tastalzim kathrata ar-ruku'i wa kathrata al-qiyami wal-qu'ud, ndani yake inalazimu kukithirika rukuu, ndani yake inalazimu kukithirika kisimamo alqiyam. Mtu asijakaelewa kimakosa kwamba sujudu tu, pomoka chini sujudu sujudu sana. La, ukiambiwa kithirisha sijida, kithirisha sijida maana yake pia kithirisha rakaa, kithirisha kisimamo, yani swali sana. Ndiyo maana ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kisha katika hii hadithi akabainisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam yale ambayo atayapata mtu katika ujira pale atakapokuwa anasujudu, pale anapokuwa anakithirisha kusujudu, swala za sunna, tahajjud, qiyamul layl, duha, tahiyatul masjid na nyinginezo, sunnatul wudu. Atapata faida mbili. Faida ya kwanza, anna Allah yarfa'uhu biha daraja, kwa sijida zake hizo Allah atamuinua daraja, yani atakuwa manzila yake kuu mbele ya Mola wake. Hii ndiyo daraja. Kadhalika manzila yake itakuwa kuu mbele ya watu katika nyoyo zao. Kadhalika katika matendo yake yaliyokuwa mema mengine anayoyafanya Allah atamuinua daraja. Faida ya pili, atafutiwa madhambi. Faida ya pili, atafutiwa madhambi yake. Na wanasema ahlul ilm, wal insanu yahsulu lahu alkamalu bizawali ma yakrah, ukamilifu wa mtu utapatikana pale yatakapoondoka yale anayoyachukia na kupatikana kwake anayoyapenda. Hapa ndipo mtu atakapopata ukamilifu, yanapoondoka yale ambayo kwamba anayachukia kwake yeye, maradhi na mengineyo, madhambi, na kupatikana yale anayoyapenda. Kwa hiyo kuinuliwa daraja, haya ni miongoni mwa mtu anayoyapenda, na kufutiwa madhambi ni miongoni mwa yale ambayo mtu anayachukia. Kwa hiyo ukiinuliwa daraja na ukifutiwa dhambi, mwanadamu huyu anakuwa amepata maslaba yake anayoyataka na amekingwa na kuokolewa kutokamana na yale asiyoyapenda na kuyachukia. Haya ndio yaliyokuja katika hii hadithi.